Tumeshuhudia umefika hapa katika maonyesho haya makubwa duniani. Ni nini Wazanzibar wanataka kujua uwepo wako hapa?
Nashukuru Abubakar. Kwanza na mimi nitumie fursa hii kushukuruni nyinyi ZBC kwa kuwepo hapa kuwahabarisha Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla kinachoendelea katika mji huu wa Dubai. Kama unavyofahamu, maonyesho haya ni makutano miongoni mwa makutano makubwa sana ya wafanyabiashara na wawekezaji duniani. Na dhumuni hasa la kukutana hapa ni kuelezana, kila nchi imekuja hapa kueleza fursa zilizokuwepo katika mataifa yao, fursa iwe za biashara, iwe za kiuchumi, iwe za kihuduma na nyingine. Lakini la muhimu zaidi ni kwamba na sisi Tanzania tupo na Zanzibar imeshiriki kikamilifu. Maonyesho haya tofauti na maonyesho mengine ambapo ungetegemea kukuta bidhaa zimewekwa kwa maana ya zile zenyewe physical form, lakini maonyesho haya yameandaliwa katika matumizi makubwa ya teknolojia ya namna ambavyo unaeleza fursa zako, namna ambavyo unazitangaza fursa zako. Kwa hiyo wale ambao wamefika hapa wameona kwamba ni namna tu unavyoskani na kudigital, miradi ilivyokuwa digitalized. Lakini la muhimu nieleze pia kwamba tuko hapa na sisi Zanzibar kutangaza fursa za uwekezaji zilizokuwepo katika. Tumeleta miradi yetu muda mrefu sana, ipo kwenye mifumo ya kiteknolojia inayotangaza fursa, ipo katika banda hili la Tanzania. Na mimi ni waombe Wazanzibari, wa Tanzania na wageni wengine pia watembelee banda hili, watajionea. Nchi yetu imejaliwa na fursa nyingi, vivutio vingi. Tumekuja kueleza fursa zilizokuwepo kwenye uwekezaji wa utalii, tumekuja kueleza fursa zilizokuwepo kwenye viwanda, tumekuja kueleza fursa zilizokuwepo kwenye uchumi wa buluu, na kwa buluu, uchumi wa buluu kwa maana yake pana, kuanzia miundombinu ya bandari, uvuvi, kilimo cha mwani na mazao ya baharini. Tumekuja kuelezea fursa zilizokuwepo kwenye uwekezaji wa mifumo ya kiteknolojia. Yote hayo tumeyaeleza, na tunaamini maonyesho haya ambayo sasa yanaenda ukingoni, ukifika mwezi wa tatu tutafaidika sana na maonyesho haya. Sisi kama Zanzibar tunategemea kufunga mkataba wa baadhi ya fursa ambazo tayari tumezieleza za uwekezaji, na tunaamini mpaka kufikia mwisho tutakuwa tumeongeza zaidi uvutiaji wa wawekezaji kwenye nchi yetu. Kwa hiyo mimi niseme kwamba ni maonyesho muhimu, na sisi kama nchi ambayo inatafuta uwekezaji na ukuzaji wa uchumi tumeamua kuyatumia maonyesho haya kwa ajili ya kuja kama njia ile ile tu ya kutangaza fursa hii, na mimi ninaamini kwa uongozi wa Mheshimiwa Rais tutatumia kila